Sasa Friji, mimi ningependa tuwatazame nao Simba Sport Club, timu ambayo ni kama wako serious mno na ubingwa wa NBC. Mechi sita zimebakia, lakini kwa asilimia kubwa mechi zao zinaonekana kama sio tishio sana, kwa sababu wameshamalizana na Dar es Salaam Young Africa, wamemalizana na Azam FC, lakini mtu ambaye aliyekuwepo mbele yao ni Singida ambaye ndio inaonekana kuwa timu tishio katika hizo ambazo zilizobakia. Je, unaiona nafasi ya Simba Sport Club kwenda kulitoa kombe hili katika msimu huu wa NBC?
Simba bwana uwezo wanao. Hapo sasa nategemea nani atadondosha point. Sababu nilijaribu kuangalia ratiba ya Simba nikaona Simba ana wepesi wa ratiba kuliko Yanga. Na nikaangalia mechi ambazo Simba anakutana nazo za raundi ya lala salama ni tofauti na mechi ambazo Yanga anakutana nazo. Nikaona Simba na ahueni kwa sababu Simba ameshapita kwenye kikombe cha Azam FC. Simba ameshapita kwenye kikombe cha JKT. Simba ameshapita kwenye kikombe cha Young Africans. Simba ameshapita kwenye kikombe cha TRA. Simba huyo ameshapita kwenye hivyo vikombe vyote hivyo. Sasa hivyo vikombe hivyo Yanga anaenda kukutana navyo. Vikombe ambavyo Simba amevipita vyote Yanga anaenda kukutana navyo.
Ambavyo vinaonekana kuwa vigumu
Yanga anaenda kukutana navyo. Ni kweli JKT ameshuka sana na Yanga alimfunga JKT akiwa kwake kwenye michuano ya CRDB Federation, tena goli za kutosha.
na CRDB
Lakini you never know JKT anaweza akafanya nini, pengine akaamkia hapo akatoka hata sare pale Meja Jenerali, hiyo mechi kwa Meja pale.
na kwenye NBC hajawahi kumfunga pale.
Kwenye NBC Yanga hajawahi kumfunga pale JKT. Lakini pia ukiangalia kuna mechi kati ya Yanga na TRA itapigwa Dar es Salaam. TRA sio wa kuwabeza, hata kama wanacheza Dar es Salaam wale sio watu wa kawaida kawaida wale, kina Chobwedo, kina Kandonaho, kina Mapaka na wengine wana wachezaji bora sana. Lakini pia wanakutana na Azam FC ambaye ina Faisal Salum mwenye goli zake 12. Jana kafunga tena. Faisal anakuelekea ni wapi hatujui. Labda tuzo za msimu za MVP zisitolewe au tuzo za top scorer na matuzo mengine, maana jamaa anafunga sana. Alafu ni Ibenge, kumbuka Azam na Yanga wataenda kucheza tarehe 21 Juni, alafu tarehe 24 wanakutana kwenye ligi. Imagine wanafuatana pale. Wanacheza Mwanza, alafu wanapumzika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mechi Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo lazima kuna gap tutaona. Kama Yanga anaweza akampiga Azam kule Mwanza akaenda hatua za finali, asitegemee kwamba anaenda kumfunga Azam kwenye ligi kule. Lazima watagawana majengo za mwili.
Manake na hapo sasa ndio fursa kwa mnyama.
Yes, nilikuwa najaribu kutoa za Yanga. Hiyo ndio fursa kwa mnyama. Sasa mnyama ameshamla Coast. Mechi zake zilizobaki zote jepesi. Namuona kabisa mnyama ana nafasi kubwa msimu huu. Na hii ni kwa sababu nimeangalia ratiba, nimeangalia pia timu ambazo anaenda kukutana nazo, pamoja na ile fighting spirit na ile football awareness ya wachezaji. Unajua hapa katikati misimu miwili mitatu nyuma Simba alikuwa na shida ya fighting spirit. Yaani Simba Sports Club wao walikuwa na changamoto moja kwamba wakifungwa hawezi kurudisha.
Spirit ya upambanaji ni ndogo sana.
Lakini walifanya kwa Petro Atletico de Luanda ya Angola, walicheza tena pungufu, walirudisha, si ndio?
Tena wakiwa ugenini.
Tena wakiwa ugenini. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo walianza.
Dodoma Jiji katika CRDB walitanguliwa wakasawazisha, wakaongeza.
Wakasawazisha, lakini hata tunakuja. Lakini baada ya hapa Simba ya msimu uliopita na ya Fadlu Davids kwa ukifungwa unashinda, unaweza kupata kwa mbide sana matokeo.
Ya Fadlu Davids
Lakini pia Simba ilikuwa kipindi cha kwanza tu. Kipindi cha pili Simba alikuwa hawafanyi kazi yao vizuri.
ndio
Miaka ya hivi karibuni Simba Sports kipindi cha pili ndo wanakuwa wachachu sana.
wanachachuka.
Wanachachuka vibaya mno.
Ni kama nyama umeitia ndimu.
Ndio, ni kama nyama umeitia ndimu inapokuwa chachu imechachuka tamu nyama ile pale. Unaweza kula ugali wote, sio?
Ndio.
Kwa Simba kipindi cha pili ya moto. Yaani Simba kipindi cha kwanza ya moto, Simba kipindi cha pili ya moto.
Kama ugali.
Kama ugali wa moto, mboga ya moto, alafu Chama wa moto.
Ugali wa moto, mboga ya moto.
Chama kila mechi anataka afanye balaa, assist kama sio kufunga assist 2 3, achukue zake tuzo. Mpaka sasa hivi ana rekodi, amechukua tuzo man of the match 5 consecutive mfululizo. Wao wanasema consecutive mfululizo. Mtawalia.
Na hiki sasa ambacho hapo hapo tubakie kwanza kwa Chama kabla tujaendelea mbele. Unahisi hizi tuzo tano, kuna watu wanapiga kelele, kuna wakati kama anagaiwa hivi, yani kama kuna watu, kama kuna mazingira fulani anagaiwa. Wewe kwako unavyomtazama Chama na zile tuzo zake tano, unaona kweli zilistahili kuwa tano?
Watu hawajui mpira kaka. Waropokaji tu. Watu wengine wa kupigwa na kufungiwa kabisa kuongea. Alafu kuna watu wengine hawapaswi kabisa kupelekewa mic. Ni nyinyi tu waandishi.
Mnatafuta content, mnapelekea pelekea watu wengine wa hovyo, mtu ajui mpira na kuongea tu ovyo. Ha? Mimi ningekuwa ndo niko kwenye hii tasnia hii, ningefungia watu ambao hawaruhusiwi kuongea. Labda shabiki, ila kama ni mchambuzi, mchambuzi wa kumfungia kabisa wewe.
Kwako wewe Chama anastahili hizi tano?
Kuna dauti gani yani? Unajua kuna watu wana uchembe uchembe wa Simba na Yanga inawatesa sana eh? Inawaumiza sana. Chama mimi nimemsikia juzi rafiki yangu, sitaki kumtaja, lakini nimemsikia pia na shabiki mmoja anajinasibu yeye ni Simba alafu amevaa jezi ya Simba, Mchome, analalamika sana kwamba kwa nini bana ampewa Chama mara kwa mara, kwa nini asipewe Mpanzu, kwa nini asipewe Libasse Gueye, si nini na nini? Alafu yeye ni shabiki wa nani?
Wa Simba.
Wa Simba. Alafu hataki Chama apewe tuzo. Chama tuzo aombi, anapewa. Kwa nini anapewa? Kwa sababu ana deserve kupewa tuzo. Wewe niambie mechi zote Chama alizocheza hizi tano ambazo amechukua hizo tuzo, ha deserve, ana deserve. Chama anafunga, ana assist, anafanya mchezo unakuwa rahisi, anapiga mapande ya maana, anaifanya timu inakuwa busy kushambulia. Why asipewe tuzo? Ile tuzo kamati wanaangalia mchezaji mwenye mchango kwenye hiyo mechi. Mchango kwanza, umeipa timu yako matokeo, pili umeisaidia timu yako kushinda magoli. Hao magoli nani kahusika? Yeye. Kama juzi mfano haya dhidi ya Coastal Union, Chama ametoa assist ya kwanza, amefunga Libasse.
Assist ndio. Ndio ya kusawazisha.
Bonge moja ya goli, si ndio? Bao lingine Chama na kupiga kona, ile sio kona tu, inaitwa in swing corner, in swing corner.
In swing corner.
Ehe.
Kiswahili chake tukihitaji.
Kona la kuchumpa, yani kwa maana mpira fulani wa kuchinja, kona ya kuchinja.
Ndio.
Sio vya kufanyaje? Vya kuchimba. Chama alipiga kona ya kuchinja, sio vya kuchimba. Ile kona ya kuchinja inaitwa in swing corner, kwa maana kona mpira unadumbukia wenyewe, kama ambavyo alifanya kwa nani? Kwa Mashujaa. Si alipiga mpira ukaingia wenyewe, na ile pale ndo alifanya in swing corner, kona la kuchinja.
Ndio. In swing corner.
Anafika pale mtaalam Anise Ura anapanda hewani, anapiga kichwa mchuchumio pale. Sasa haya, unamnyimaje Chama? Kahusika kwa magoli yote mawili. Yeye kawarahisishia tu kazi. Libasse karahisishiwa kazi, amepewa pasi nzuri, alipaswa kurudisha. Chama alishaomba chumba, Anise Ura alikuwepo upande mwingine, lakini akataka amalize mwenyewe na akafunga goli kali. Chuma Ramadhani mgeni hata hajatikisika pale. Goli la pili the same. So why usimpe? Kwa hiyo Chama katika hii mfululizo hizi tuzo alizochukua hakuna doubt hata tone. Yaani hakuna doubt hata just a small particle kwamba bana hapa labda Chama amependelewa, si Chama vipi? Chama amehusika kwa 100% dhidi ya Yanga. Unamnyimaje Chama? Ile acrobatic ile nani alifanya ile? Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo dhidi ya TRA, yani mechi zote alizocheza Chama hata za CRDB Federation, yeye tu ndo man of the match, yeye tu, yeye tu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Chama yuko kwenye prime time yake na ana deserve kuzizoa hizo tuzo kwa sababu kazi anayoifanya inaonekana. So Simba kuchukua ubingwa ni swala la muda, na Simba ubingwa wao wanao, na ni kitu cha ajabu sana na cha hovyo kama endapo Simba hatachukua ubingwa msimu huu. Cha ajabu na cha hovyo. Timu moja haiwezi kuchukua misimu mitano mfululizo. Yaani Simba na Yanga atokee timu moja ichukue tano mfululizo, na ninyi mpo tu mnaangalia. Katika makosa ambayo Simba atakuja kufanya msimu huu ni kumwacha Yanga achukue ubingwa msimu huu. Kwa sababu Yanga akichukua ubingwa msimu huu, hii rekodi ya Simba kuja kuivunja inakuwa ngumu sana brother. Hii ligi imekuwa ngumu sana na watu wanasajili, watu wanawekeza, watu wanacheza ndani na nje ya uwanja. Lakini Simba walipochukua mara nne mfululizo, Yanga hawakuwa bora. Yanga walikuwa Yanga bakuli, sio? Lakini Simba hawa hawajawahi kutetereka, bado wanaye Mo anatoa pesa pale. Why Yanga wachukue kila siku mbele yao? Lakini Simba wameshtuka sasa hivi na wao wanajua wanacheza mechi zao vipi.
Namna ya kuzicheza.
Wamemleta kocha Steven Barker, one of the strong coach, kocha ambaye anajua kubadilisha wachezaji, ameshatengeneza wachezaji ambao wanabadilika sasa hizi, wanatoka benchi anaingia wa moto na vitu kama hivyo. So naamini Simba kwa ratiba alionayo, Yanga atadondoka mahali. Yaani mimi namuona kabisa Yanga kuna mahali atadondoka. Mimi mpaka sasa hivi namuona Simba ni bingwa. Mpaka sasa hivi, kwa sababu Simba hata Yanga, zile kelele za Yanga kusikia tunamtaka mai wangu au zisikii tena. Sababu Yanga walikuwa wanatamanigi sana kukutana na Simba. Mfano kama sasa hivi wako kwenye CRDB Federation, namtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu, tunamtaka mai wetu. Ile sauti imeshushwa.
Haipo tena.
Unamtaka mai gani wewe?
Mai wa sare.
Unataka mai? Mai na Chama, ina Anicet Oura, ina Libasse Gueye. Ile ndio safu bora ya ushambuliaji kwenye ligi yetu kwa sasa. Kusanya wachezaji wa Simba wale katika safu yao ya ushambuliaji. Sawa? Alafu wale sasa wafananishe na timu nyingine, huwezi kupata. Una Libasse, una Anicet Oura, una Chama.
Ndio.
Una nani? Una Mpanzu, alafu mwalimu yuko benchi.
Una kina Ino Loemba,
Ina Joseph Loemba. Simba ndio ina safu bora ya ushambuliaji kwa sasa kuliko timu nyingine ligi.